أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu. Jana tulishia njiani katika mbabu inazungumzia faaqim wajhaka lidini hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Katika mlango wa aya hiyo ndo tunaendelea kuzungumzia mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Na leo tuko katika Surat Baqara aya 130. Jana tulikuwa aya 132. Leo tunaanzia hiyo aya ya 130 tukiendelea na maelezo mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, na yule ambaye atakwenda kinyume, ataichukia na kuikataa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, isipokuwa yule ambaye illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule ambaye ameifanya pumbavu nafsi yake, ameifanya nafsi yake haina maana, kwa sababu mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ni millatu hanafia, ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo yule ambaye atakwenda kinyume na mila hiyo ya Nabii Ibrahim alayhi salam, basi mtu huyo kaifanya mwenyewe nafsi yake kwamba ni pumbavu, nafsi yake haina maana. Wa ashbahu hadhihi al-usul al-kibar, na mfano wa misingi hii mikubwa, allati hiya aslu al-usuli, ndiyo asili ya misingi, wannasu anha fi ghaflatin, lakini misingi hii watu wameghafilika nayo, ya kufuata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa bimaarifatihi, na kutambua misingi hii au msingi huu, yatabayanu maana al-ahadith, inabainika maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha albab, katika mlango huu, wa amthaliha, na mfano yake. Akasema wa amma al-insanu, ama mwanadamu, alladhi yaqra'uha wa ashbahaha, ambaye anaisoma hiyo misingi na mfano wa misingi hiyo, wa huwa aminun mutma'innun, atakuwa ni mwenye amani na utulivu, kwa sababu Muislamu ni lazima ayatambue maneno ya Allah, na misingi hii ni Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na atakuwa na amani ikiwa atafuata Qur'ani, atakuwa na amani akifuata maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana la tanaluhu, kwamba maneno hayo, misingi hiyo hawezi kuipata hivi hivi tu. Wayadhunnuha fi qaumi kanu fabadu, na atadhania kwamba kwenye misingi hiyo kwamba fi qaumin, kwamba kuna watu kanu fabadu, kwamba walikuwa watu hawa yani wamedhihirisha mambo hayo na mengine kuyaacha. Faaminu afaaminu makrallahi, hivi watu hawa hawawe na utulivu, hawaamini katika vituko vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'manu makrallah, na wala hawezi akaamini akakubali vile vituko vya Allah illa alqaumul khasirin, isipokuwa wale ambao wanapata hasara. Ili wajue kwamba Allah ni mwenye nguvu, lazima Allah akiwaadhibu wale wanaoadhibiwa ndio wanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kuwafanyia hivyo, baada ya wao kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uasi ule Allah subhanahu wa ta'ala anawaangamiza, ndio wanakuja kuwa wanaamini na kuyakubali maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao kufanya mema isipokuwa wale ambao wamepata hasara na wameadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Araf. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alitupigia si mstari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema piga mstari ule, hadha sabilullah, huu mstari akasema hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan sallallahu alaihi wasallam an yaminihi wa an shimalihi, kisha akapiga vijimstari upande wa kulia na upande wa kushoto, akachora mstari akasema hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Allah. Upande wa kulia akachora vishari vingi na kushoto akachora vimstari. Alivichora vimstari vile, thumma qala, kisha Mtume akasema hivi, hadhihi subulun mutafarriqa, asema hivi ni vinjia mbalimbali vimegawanyika gawanyika, iki upande vimegawanyika vingi na kama hivi vimegawanyika gawanyika. Akasema ala kulli sabilin, juu ya kila kinjia kimoja hivi ambavyo amepiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga kila kinjia kimoja, minha shaitan, ndani yake kuna shaitan. Hivi jinjia hivi, hii ni ya Allah, lakini hivi vijinjia njia hivi, kila njia moja ndani yake kuna shaitan. Yad'u ilaihi, analingania watu wafuate njia ile, anawalingania watu ushetani wafuate njia yake. Na Allah kaizungumza hiyo akasema analingania shaitan, yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitan walingania wale wafuasi wake ili wawe ni miongoni mwa watu wa motoni. Hakuna shetani mzuri ya kusema kwamba huyu ana shetani mzuri basi anamfundisha aswali. Swala ni ya Mungu, aliamrisha watu waswali swala tano ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliamrisha watu wafanye ibadati mbalimbali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani hana nafasi hiyo. Kwa hiyo akasema kila kinjia hiki kina shetani, yad'u ilaihi, akilingania shetani huyo watu wafuate kinjia hicho. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma hii aya, wa anna hadha sirati mustaqiman, Na hii njia yangu, hakika njia hii njia yangu mimi, mustaqiman, imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni. Hii njia ya Allah imenyooka, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia njia hiki vya kulia wala vya kushoto. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vikaja vijia hivi vikawagawanyeni nyinyi, mkaiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni njia iliyonyoka ya kisawasawa. Dhalikum wasakum bih, hivyo ndivyo ambavyo Allah amewahusieni nyinyi kufuata. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata njia ambayo imenyoka, nayo ni njia ya kufuata yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ambayo ametukataza. Hadithi hii, hiyo aya kutoka Sura An'am ya 153, hadithi hiyo ilikuja na aya ya Ibn Mas'ud, imepokewa na Imamu Ahmad na Imamu Nasai na Imamu Ahmad katika Mishkat akasema hadithi hiyo ni hadithi hasan. Leo tunakuja katika mlango babu ma jaa fi ghurbati lislam wa fadl ghuraba, mlango unaozungumzia fi ghurbati lislam, kama Uislamu ni mgeni na ubora wa wageni ambao wataingia kwenye Uislamu. Jaa ad-dinu au jaa al-islamu gharibun wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu umekuja ni mgeni na utarudi vile vile ukiwa mgeni kama ulivyoanza. Kwani leo wako watu ambao kwenye Uislamu wana miaka chungu mzima, lakini bado wao hawajaujua Uislamu. Kila siku apiga mfano waambia watu kwamba leo hapa tukisimamishana swala tu na udhu kama ule ambao aliutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akawaelekeza Uthman bin Affan masahaba, mtihani mtihani. Sehemu nyingi udhu tu ule wa Mtume una nukusani nukusani, lakini tukiwaambia watu hivyo, je, leo tufundishe swala hapa, tukaeni hapa, watu wanakimbia. Hata mtu kukaa kwenye darasa asikilize udhu wa Mtume ukoje, hakuna. Ndio Uislamu umekuja ni mgeni na utarudi Uislamu ukiwa nini? Ni mgeni kama ulivyokuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Hud aya 116 anasema, falaula kana min alquruni min qablikum, falaula kana min alquruni min qablikum ulul baqiyatin yanhauna. Anasema lau kama kungekuwa na karne huko nyuma, min qablikum, kabla yenu nyie, ambao ulu baqiya, ambao baqiyatin yanhauna, wale waliobakia, kisha watu hawa kazi yao ni kukatazana. Maana yake kwamba wangekuwa ni wenye kufanya kheri zaidi. Lau kama zile karne zingebaki, wakawa wao wanakata kabla yenu ni wenye kubakia, alafu wakatazana makheri, wangekuwa ni bora. Lakini sisi mtu anayaona, lakini bado yeye hayawezi kumkataza mwingine. Ndio Uislamu unakuja ni mgeni sasa, ndio ugeni wake huo. Yeye mtu hawezi kumkataza mwenzake ya kheri, na Uislamu ataka tukataze al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, watu wakatazana. Hadithi Bukhari na Abu Hurairah radhiyallahu anhu ndio akasema, bada al-islamu ghariban, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, wasayaudu kama badaa, na utarudi Uislamu kama ulivyoanza. Na kweli Uislamu ni mgeni mpaka leo hii, bado watu ni wageni kwenye Uislamu. Na kwa mtu anaswali miaka chungu mzima, mtu mzima, lakini anayofanya mtihani. Nenda kwenye watu wa Ramadhani tu, Mwezi wa Ramadhani, hebu waangalie Waislamu jinsi wanavyoswali, waangalie Waislamu jinsi wanavyotawadha, waangalie Waislamu. Ndio maana tunawaambia kwamba lazima hii miezi ambayo watu wanakuwa ni wengi wafundishwe ibada ya swala, ambayo ndio ibada pekee ambayo sisi tunaweza kuiswali kwa ukamilifu wake. Bada alislamu ghariban wa sayaudu kama bada fatuba lilghuraba. Bishara njema, uzuri ulioje kwa wale ambao ni wageni katika Uislamu. Sio wageni kasilimu tu kwa sababu ni mzuri wale ambao wanautambua Uislamu vizuri kwa ugeni wao. Rawahu Ahmad min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fihi qila, akaambiwa Mtume, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, manil ghuraba, ni akina nani au ghuraba? Qala, akasema sa ghuraba ni kina nani? Anuzau min alqabaili, ni wale ambao, hadithi angalau ina udhaifu, ni hadithi dhaifu. Katika Sunan Ibn Majah amezungumza kama hadithi ni dhaifu. Ni wale ambao yuslihuna, ambao kazi yao ni kuyafanya mazuri, kutengeneza mambo yanaharibika, wao wanatengeneza. Ndio wale ulubaqiyati, ndio wale ulubaqiyati, yani hauna, yani wao kazi yao, aya yako ya aya hiyo hapo, ulubaqiyatin yanhauna, kwamba wale kazi yao kukataza wengine, yuslihuna wala yufsidun, ndio ghuraba. Kazi yao wao ni kutengeneza. Watu wanaharibu, wao fanya islah. Si mtu anaharibu afu namwangalia atajua mwenyewe, kwani mpaka sasa hivi hajui? La, adinu an-nasiha, dini kunasihiana. Mwenzako anafanya mabaya na unamwona ndugu yako Muislamu, mvute pembeni. Kuna taratibu za kumnasihi mtu, sio mbele ya watu sehemu bwana wewe kuna utakuwa hapo umemwadhiri, ufata ta'zir. Fute pembeni, mwelekeze, bwana naona bwana kwa unafanya kadha kadha bwana, hii kwenye Uislamu hapana bwana. Unamwelekeza. Huenda maskini anafanya hivi lakini alikuwa hajui. Anafanya hivyo hana analojua. Lakini ukamwelekeza akawa yeye akaongoka, na kuna watu ambao wanamwangalia nao wakafanyaje? Wakaongoka kupitia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali bin Abi Talib, kuongoka wewe ukamuongoza wewe mtu mmoja kwa yale unayoyasema na akaongoka mtu mmoja ni bora zaidi kulikoni ngamia mwekundu. Kipindi hicho Waarabu ngamia mwekundu na thamani kwao, min humuri na'am. Kwa hiyo hawa ghuraba an-nuza'u min qabail ni wale watu ambao wametolewa katika makabila mbalimbali, watu ambao wanafanya islah katika makabila. Wale watu wanagombana, wao wanakwenda katika makabila, wanakwenda kuwasuluhisha. Hawa ni ghuraba. Sio watu wanagombana, wewe ndio unakwenda kuchochea moto. Watu wanaharibu umma, wewe unakwenda kuchochea moto kwa njia yoyote ile iwayo utakayoitumia. Utumie, siku hizi kuna simu, utumie mitandao, ufanye nini, lakini watu wanaogombana wewe ukaenda ukawasapoti, hiyo haifai. Hawa ndio ghuraba. Wa fi riwayatin alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao wanafanya wanarekebisha, wanatengeneza pale ambapo watu wanapoharibu, wao wanakutengeneza. Hawa ndio ghuraba. Rawahu Ahmad min hadithi Sa'd bin Abi Waqas. Naam. Naam. Mfano wa zaidi. Mfano wa zaidi watu Sheikh Haji, mfano mingi tu. Mfano kama sasa hivi nchi ishaharibika. Watu wanaharibu kwa maneno yao, kwa midomo yao. Lakini kikubwa watu wa mitandao.
Kijamii na kuhamasisha vijana wafanye ifsad, lakini akapatikana mtu akasimama akawakanya na wakaacha kufanya ufisadi. Hawa ni ghuraba. Makabila yanapigana, yanauana yenyewe kwa wenyewe bila sababu yote, kuibiana ng'ombe tu, au yanachinjana bila sababu, kwa sababu ya nguvu waliokuwa nazo. Yeye akaenda akawasuluhisha, wakaacha mambo kuuana, wakakaa vizuri katika hali yao, wakaendelea maisha yao. Huyu ni gharib, ni ghuraba. Naam, akasema fatuba ya umaidhin, basi uzuri ulioje siku hiyo, lilghurabai, kwa wale ambao wanafanya islah, kutengeneza vizuri, idha fasada nnas, pale ambapo watu wanaharibu wao wakafanya vizuri. Na hii ndio inatakikana kwa Waislamu. Waislamu wanatakikana wao watengeneze, wao wawaambie watu, wanasihi wao, watu wasiingie katika ufisadi, uharibifu. Ndio Uislamu unataka. Ndio maana Uislamu dinun wa daula, dinun wa daula. Uislamu ni dini na ni dola. Ndio maana huwezi kuona Muislamu anapingana na dola, hata kama kiongozi wa dola hiyo atakuwa yeye ana zalal ndogo ndogo, anapewa nasaha, anapewa islaha, anaelekezwa. Sio uhamasishe watu wakafanya nini? Wakafanya fujo, waharibu mali za umma. Sasa hebu niambie, dola imechukua muda gani kuzitengeneza zile na kuziweka vizuri? Wenyewe siku moja tunakuharibu mabilioni ya fedha, siku moja tu, masaa tena. Lakini Uislamu ataka watu watengeneze. Na vile vile Uislamu ni dini ya rahma, ya huruma. Hebu tuwahurumie viongozi wetu, tuwahurumie. Lazima tuwahurumie. Kwa sababu gani? Wanachokitafakari katika kutengeneza ni kikubwa zaidi kuliko ni kwa uharibifu. Ndio maana tunaambiwa tuba lilghuraba. Walitirmidhi min hadithi Kathiri ibn Abdillah an abihi an jaddihi fatuba lilghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas min sunnati. Kitafsiri hivyo akasema uzuri ulioje kwa wale ambao ni ghuraba, ambao yuslihuna, wanatengeneza ma afsada an-nas, yale walioharibu watu. Hawa ni ghuraba, watu wanaharibu, hawa wanakuja kutengeneza. Mambo yani ajabu ajabu tu, wallahi, ajabu ajabu tu. Mtu wa ovyo asiyekuwa na dini, akili tu zao kisha mchungu, basi watu wanafuata. Kweli tunaonekana si mpaka maprofesa walikuwa wajinga, na elimu yako yote, researches ulizofanya nyingi kabisa, watu wategemewa, na wewe nao unafuata mtu mpumbavu, shahili murakab masji, hata kuvaa kwenyewe mtu ajui. Yani mtu ni mshamba wa hali ya ovyo ovyo, alafu anawaconvince watu mpaka wanamfuata. Ukiangalia tu wale wote, ukiangalia wale vijana wote wapuuzi tu. Mengia. Sasa sisi kazi yetu ni islah, tengeneza ma afsada nnas min sunnati. Tume katika tafsiri kasa min sunnati, katika sunna zangu. Walioharibu wakaja na mambo ya ovyo ovyo. Naam, Muislamu atakikani kuwa na immaa ngoma iko sio neno ile ilikuwa linafahamika, au immaa tukasema kwamba yeye idha ahsana an-nasu ahsantu wa idha asau asatu. Ni immaa kwamba watu wakifanya mazuri na mimi nafanya mazuri, wakiharibu na mimi nakwenda kuharibu. Ni immaa kwamba mfuata mkumbo. Uislamu umekataa mtu kufuata mkumbo, umekataa kabisa.
Fuata kwa ushahidi kwamba hiki kilichokifuata Mungu amekisema, Mtume amekielekeza. Na kiacha hiki Allah amekataza na Mtume amekataza. Dini inakataa. Lakini kwa ima, ndio maana watu wengi unaweza kuja kufa ukawa kafiri. Unajiona kwamba wewe unafanya khairi, lakini kumbe unachokifanya ni shari, tena shari ya kukutoa kwenye Uislamu. Waislamu wakatazwa, la takunu imma'atan, msiwe Waislamu hali ya kwamba wewe unafuata tu mkumbo, watu wakienda huu unaona kwenda huko, lazima si tu idha ahsana an-nasu ahsantu wa idha asau asa, la takunu imma, msiwe watu wa kufuata mkumbo. Akasema fatuba lilghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati. Katika Sahih Jami' akasema hadithi hiyo ni dhaifu jiddan, dhaif aljami', lakini maana yake inakwenda vizuri, maana yake sahihi, sababu huwezi, hayupo mtu ambaye anakubali ima masala ya kidunia au masala ya kidini. Masala ya kidini mtu anaingiza mapya kwenye dini na akiambiwa yeye haridhiki, hapana, si shekhe zetu, si shekhe zetu sawa, walifanya kadiri ya mafhumu, walifanya kadiri ya elimu yao waliokuwa nayo, wala wao hatuwezi tukawalaumu, hatuwezi tukawalaumu. Kwetu vijijini, mkenga vijijini mwetu humo, mtu shekhe amesoma na shekhe mkubwa mashallah, mashekhe walikuwa wallahi walikuwa wanaucha Mungu, lakini vitabu vyake alisoma 4 5 basi, hajafika katika vitabu vikubwa kina Mughni au kina nani Majmuu, lakini walikuwa wana wara, walikuwa wana ucha Mungu kwa kile kidogo walichokuwa nacho. Sasa yule kama alifanya hivyo, tunakuwa kama kauli ya Imam Shafi. Kama Shafi ana kauli mbili, ana kauli qadim na kauli jadid. Kauli qadim nyingi zimekuja kukataliwa na kauli jadid. Kwa kauli hizi ambazo amezitoa huko nyuma si sawa sawa na kauli ambazo anakuja kuzitoa sehemu nyingine. Sasa wewe unang'ang'ania kitu ambacho unapewa hadithi, unapewa ushahidi, bado unakataa. Ndio haya unakuja kuharibu mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tuusome Uislamu yote, kwamba watu wasome dini. Kwa hiyo kwamba watu, yani kwamba viongozi wa maulama wamekuwa zile kauli, na ndio tunawachanganya sana sisi wafuasi wetu, kwa sababu hatuna kauli ambazo zimenyoka. Tunapenda sana hawa nafsia na kutoa ushahidi, wazee wetu. Hata Makuraishi, makafiri washirikina wa Maka wasema wazee wetu, awalau kana abahum la yaqiluna shay'an wala jeka baba zao walikuwa hawajui maskini, kwa sababu elimu haijawafikia au hawakupata mwongozo. Utang'ang'ania? Utang'ang'ania. Ndio hii ni ghuraba, ni ghuraba, ni wale yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati. Wa Nabi Umayya qala sa'altu Aba Tha'laba al-Khushani radhiyallahu anhu kaifa taqulu fi hadhihi al-aya, anamwambia unasemaje kuhusiana na aya hii? Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum. Hii aya ambayo katika surati Maida, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, ilazimisheni sana nyinyi wenyewe kuyafanya ya kheri. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, hawezi akawadhuruni nyinyi Yule aliyepotea akawadhuru nyinyi, ikiwa nyinyi wenyewe mmeongoka, atawadhuru vipi? Kwa hiyo jilazimisheni kuyafanya ya kheri nyinyi wenyewe, jilazimisheni kuwa wacha Mungu nyinyi wenyewe. Hawezi akawadhuruni nyinyi yule ambaye Allah ashampoteza ikiwa nyinyi mmeongoka. Kwa hiyo kwamba hawezi akakudhuru we mtu ambaye ashapotea, hajakudhuru. Upewe maneno na mtu ambaye hana Uislamu wa aina yoyote, akuumize akili, alafu na wewe nawe unakubali yake na akili inaumia. Ndio ummati huu ulivyo. Yote ni nini? Ni watu kukosa mwongozo ambao wanafaa kufuata mwongozo huu. Watu hawataki kufuata mwongozo sahihi. Allah anasema, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, jilazimisheni sana kuyafanya nyinyi wenyewe mambo ya ucha Mungu. Kuweni wenyewe wacha Mungu, fanyeni mambo ya kheri, shikamaneni sana na ibada. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, hawezi akawadhuruni nyinyi yaliyepotea kabisa ikiwa nyinyi wenyewe mtakuwa ni wenye kuongoka, hawezi kupotea. Qala ama wallahi laqad sa'alta anha khabiran, wallahi kwenye hili kwa kweli umeuliza kuhusiana na habari hizo jambo zito. Sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, maneno hayo nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali itamiru bil ma'rufi watanahu anil munkar, basi amrisheni mema na mkatazane, amrishaneni mema na mkatazane mabaya. Hatta idha raaitum shuhan muta'an, hata mkimwona mtu bakhili akatiiwa, basi nyinyi amrisheni mema. Wa hawan muttaba'an, na akawa watu matamanio yanafuatwa, nyinyi amrisheni mema. Wa dunia mu'thara, na dunia watu wakaifadhilisha sana dunia wakayacha akhira, nyinyi amsheni mema. Wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, wakawa watu wanastaajabu kwa kila mwenye rai akafuata rai yake, kila mmoja anafuata anachokiona yeye kinafaa kufuatwa, basi akawa anafuata. Amsheni mema. Naam, fa alaika binafsik, shikamana wewe mwenyewe na nafsi yako, jilazimishe kufanya nafsi yako. Wadaa anka alawam, na waache wale watu wajinga ambao hawataki kufanya khairi, wewe achana nao. Fa inna min waraik, kwani nyuma yako wewe ayama, kuna masiku. Maana nini? As-sabru fihinna mithlu al-qabdi ala al-jamr, kuna siku ambazo kuwa na subira katika siku hizo ni mfano wa mtu yeye kushika kaa la moto. Lil'amili fihinna, na atakayefanyia kazi hayo siku hizo, mithlu ajrin 50 rajulan ya'maluna mithla amalikum, ni mfano wa mtu aliyewaajiri watu 50, watu ambao wanafanya mfano wa kazi zenu mnazozifanya. Qila minna am minhum, kasema kwa Mtume, sisi au katika wao? Qala bal minkum, bali katika nyinyi wenyewe. Hayo yote lazima nyinyi wenyewe. Kwa hiyo yenu ndio wenyewe Waislamu ndio wanaohusu, basi shikamaneni nayo yenu, fanya shikamaneni na yenu ambayo ni mazuri. Unakwenda kufuata kauli za Mange Kimambi, wewe tutakuwa mwenda wazimu tu ovyo. Naam, rawahu at-Tirmidhi. Hadithi hii imepokea Imam Tirmidhi na akaisema hadithi hiyo ni dhaif, ni katika dhaifu al-jami. Kwa hiyo insha Allah taala tunaishia hapo insha Allah. Kesho au wiki ijayo tutaanza hii riwaya ya Ibn Wallah ambayo inatafsiri hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardah.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.